Na nimesema mara kadhaa na narudia hapa, maombi yangu kufunga kwangu nafunga sana, maombi yangu kufunga kwangu nafunga sana, maombi yangu kufunga kwangu nafunga sana, na kuomba Mungu atuepushe salama.
Katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 19 imeandikwa ya kuwa wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Sijadili jambo hili la kufunga ama kauli hii ya Mbowe kusema anafunga sana na kumwomba Mungu sana. Sijadili kwa sura ya nani yuko sahihi kwenye haya masuala yao ya uchaguzi ndani ya chama chao, lakini nataka kujadili kufunga, kuomba kunavyoweza kutumiwa, kutumika, kunavyotumika sasa hivi. Na katika kusema hilo, ninaongea mapema kabisa na Mbowe, naamini atasikia hii, watu wake watasikia hii. Namjulisha jambo moja kwamba kama kuna namna yoyote ya hila ndani yake, kama kuna namna yoyote ya hila ndani yake kwenye michakato yao hii ama kwenye tuhuma mbalimbali hizi, asitumie jina la Mungu. Mbowe, kama kuna hila yoyote katika haya unayotuhumiwa nayo na pengine kwenye maisha yako, usitumie jina la Mungu. Pambana tu na masuala ya utapataje hizo hatua unazozitaka. Unajua wakati mwingine viumbe mnaoitwa wanasiasa wamejiwekea ngome kwamba wao wana haki ya kuingia kanisani, kutoa hoja, kutoa mawazo yao, kutoa ushuhuda wao, na wana haki ya kusemea mahali ambapo wanaona kuna kanisa fulani halifanyi sawasawa, mhubiri fulani hafanyi sawasawa, lakini imedhaniwa, pamewekwa nadharia inayoonekana kwamba wao ikiwa kuna jambo baya watakuwa wanafanya, hata wakimtusi Mungu, wakifanya jambo baya linalodhalilisha uungu wa Mungu, linalodhalilisha Biblia, inaonekana ipo nadharia inayoonyesha ukimgusa huyo ni kuchanganya dini na siasa. Kimsingi uwe mwanasiasa au mwanadamu yoyote, ukifanya kitu kinachomuumiza mtu mwingine, ujue hicho ni kitu ambacho kinamgusa moja kwa moja mhubiri ili aseme juu ya hilo jambo. Kuna kitu umeiba, kuna kitu umepora, kuna mtu umeua mahali, kwa sababu zozote. Kwa mujibu wa Biblia, mhubiri inatakiwa kukabili na kuambia hili jambo sio sawa, kwa lugha yoyote ambayo itapelekea ujue sio sawa, ikiwezekana uache kufanya. Mfano akina Elia, sitasoma hapa, akina Elia, Ahabu na mkewe walipomua Naboth kwa sababu ya shamba la familia, Elia alimwendea macho makavu Ahabu kwamba umeua ili utamalaki, hiki ulichokifanya umeua kwa upanga, damu ya mtu imemwagika pasipo na hatia, ujue damu yako itamwagika pale pale kwenye kiwanja ulipomwaga damu ya Naboth. Yohana alimwendea Herode baada ya kuoa mke wa mdogo wake, akamwambia si vema. Sasa mkitaka mseme kwamba sio uzungumzi kwa hekima, haya, Herode kwa nini alimkamata Yohana? Yohana hakukemea lolote, akasema tu si vema. Hakusema Herode utauawa na wewe watachukua mke wako, akasema si vema wewe kuwa na mke wa mdogo wako. Yohana akakamatwa na baadaye akakatwa kichwa. Nataka ufahamu kwamba mtawala wa tawala mnaojiita wanasiasa ni wachungu sana mtu akisema ubaya wako, sio kwa sababu kweli ametumia lugha mbaya, bali ni kwa sababu Ule ubaya unaofanya unajua ndio aina ya maisha. Kwanza unajua umekupa faida, na cha pili unachojua maisha ni wewe na familia yako kula, na kikundi chako na familia yako kula vizuri, wala maisha si mtu mwingine kujisikia vizuri na mtu mwingine kuwa salama. Wewe ni kuhangaika tu, wewe na familia yako mkatibiwe hospitali za nje, mle vizuri, mtembelee magari mazuri, lakini swala la hao wengine wanaotibiwa hospitali za kawaida ambazo wewe hautibiwi, ili hauhangaiki nayo. Na mtu atakayegusa hilo eneo unamuona amekutukana, kwa sababu aina ya maisha hayo hutaki kuyaacha. Sasa naacha huko, sikusudii kuwachambua mnaoita wanasiasa hapa. Hapa nataka kujadili kufunga, kwamba kufunga, ukweli, hali halisi ya kufunga kwa sasa ni tofauti na kufunga Biblia ilitaka. Kwanza Biblia, nianze tu kwa kuchanganya mtu mwingine, nitasoma Biblia hapa. Nataka ufahamu Biblia isingetaka hata kufunga tunakofunga. Mimi hivi ninavyoongea hapa nimefunga. Ni siku kama ya 20 na siri mchana kabisa kwa ajili ya kujinyenyekeza kwa Mungu. Na bado kuna siku nyingi tu huko mbele. Nimefunga na kujulisha hapa kwa sababu nataka nikufundishe tu jambo. Kwa kufunga kwa kutokula mchana, hiyo sawa. Yaani hiyo ipo, lakini kibiblia kabisa kwa asili Mungu asingetaka tuwe tunafunga bila kula. Kama Mungu atanipa neema hapa nitakujulisha sasa. Mungu asingetaka tufunge. Kuna mahali wanafunzi wa Mafarisayo walimwendea Yesu wasema, mbona wanafunzi wa Yohana na si Mafarisayo tunafunga, lakini wanafunzi wako hawafungi? Akasema walioko harusini hawezi kufunga. Hawezaje kufunga? Vinginevyo atakapoondolewa bwana harusi ndipo mtaona watafunga wakati huo. Miaka mitatu wanafunzi wa Yesu pamoja na Yesu hawakuwahi kufunga, walikula kila siku. Na Yesu, kumbuka, alikuja kutengeneza njia ya ama formula. Njia ni formula. Hata shuleni watu wa hesabu nadhani mnafahamu njia ya kupata jibu ndio hiyo inaitwa formula, principle, namna za kufikia hatua fulani. Kwa kama Yesu alikuwa, kwa sababu Yesu hakuwahi kufunga, unielewe na kuchanganya kidogo. Ni kweli pale imeandikwa akaenda akafunga siku 40 mlimani. Lakini kiujumla pale tunapofunga huwa tunasikia njaa mara nyingi. Tunasikia njaa. Lakini Yesu pale alienda kupima uwezo wa tafakari aliyo nayo, kwa sababu hana njaa. Anawaza atafanya nini kwenye dunia lililoharibika kiasi hiki. Akafika mara akaamua kwenda kukaa eneo ambalo halina chakula, aone atafanya nini. Na hiyo ikawa ndo siku 40. Baada ya hapo Mungu akamwambia, hata uamue kukaa huko porini, bado wale watu hutawaokoa, hutaleta jibu. Inuka tu, nenda kaseme nao. Hizo siku 40 ni fumbo, ni moja iliwahi fanyika pia wakati wa Musa. Musa alienda akaongea na Mungu, atafanya nini juu ya Waisraeli? Mungu akamfunika na wingu akakaa siku 40. Sio Musa alienda kufunga mlimani siku 40. Elia akiwa amekata tamaa, kuna mahali Mungu alimwambia kula chakula hiki, safari yako ni ndefu, sio utafunga, safari yako ni ndefu. Kwa hiyo Elia alipokula kile chakula alienda kwa nguvu ya chakula kile kwa siku 40. Wengine wanasema sasa 40 mwa 40 kuna nini? Sijadili 40, najadili kufunga. Nataka tu ufahamu ya kwamba Yesu hakufunga pale. Yesu ndio maana siku ya 40 alisikia njaa. Anyway, na wewe kama kuna namna unaweza ukakaa siku 40, siku 100, siku 20, siku 5 husikii njaa, iwe unaita umefunga au unaita uko kwenye tafakari ya kina, kwenye kilindi cha mawazo ya nini kifanyike, bado nikujulishe ina baraka. Lakini sasa unasikia kila mahali watu wanafunga, ndio hizi lugha za kina Mbowe hapa kafunga. Mimi nasema kama Mbowe ni mtu safi kabisa, hana namna yoyote ambayo kajihusisha na mahusiano mazuri pengine na watu wabaya. Sababu kwenye mazingira kama haya, kama tu kuna Mtu Lozi aliwahi kuimba wimbo fulani akasema, inauma sana kumwona rafiki yako anacheka na adui yako. Inauma sana kuona kama kuna watu wameumizwa, wameporwa, wameuawa ndugu zao. Pengine wewe una mtu fulani ambaye ndiye mwenye maslahi ya kuuawa kwa watu hao, alafu unakuwa na urafiki naye kama kwa sababu uko hivyo, alafu kwenye mazingira kama hayo unasema nimefunga na muomba Mungu. Pengine unatuambia nimefunga na muomba Mungu na tubu juu ya mabaya niliyofanya, lakini sio namuomba Mungu anisaidie niendelee kufanikiwa, niendelee kuwa salama. Ukumbuke mshahara wa dhambi ni mauti. Jambo lolote baya unalolifanya mshahara wake ni mauti. Na baadhi ya kutubu kuna kuhitaji uwe tayari kulipwa, kwa sababu awaye kwa upanga atakufa kwa huo. Sio kila kutubu kunafuta adhabu mbele ya mtu. Kuna kutubu kunako kuondolea adhabu ya milele baada ya maisha haya. Sasa hii neno katika vingi nilivyosikiliza, neno la namuomba Mungu na, nimefunga namuomba Mungu linishtua sana. Sema anyway, baadaye nikaja kugundua karibu humu kwenye makanisa sasa wahubiri wengi matapeli, waimbaji wengi utakuta unasikia anatumia madawa ya kulevya, nasikia ana mahusiano na wanaume fulani, yani wenye vitabia. Sasa hivi kilichopo sasa hivi duniani hamna dhambi, yani hamna dhambi mtu ana. Kwa hiyo maombi sasa yanachofanya yanamsaidia tapeli anayetaka kuwa tapeli. Mfungo unamtia nguvu, na ni kweli mfungo, ndio maana nimekusomea ile andiko kwamba mashetani nao naamini Mungu yuko, mashetani nayo yanaamini na kutetemeka. Kwa hiyo mfungo ni kitu ambacho hata wanaokuwa Freemason, wanaoingia kwenye majeshi, kuna mahali huwekwa kwenye mazingira hata kula chakula ili aonyeshe userious, jinsi alivyo serious juu ya jambo hilo, na mamlaka yoyote iliyo juu yake itamsaidia. Kwa hiyo najua kabisa kufunga sasa, wachungaji wahubiri, hii vijana vimejaa mijini humu, vitapeli vinafunga sana, na vikifunga vinakuwa na uwezo wa kufunika fahamu za watu, wakawa wanaingia kichwa kichwa tu na magari yao, kichwa kichwa tu, lakini ni kimefunga na kimepata nguvu za kutapeli watu na watu hawajielewi. Kuna vingi tu vinazini humu, vinazini na wanakwaya wao, vinazini na wahudumu wao, vinazini. Na moja ya kitu kinachosaidia ni huo mfungo. Kwa nataka ufahamu, mfungo hawafungi watu wema. Usije ukawa unamuona mtu amefunga unasema huyu anamtafuta Mungu, huyu ni mtu wa Mungu. Kufunga hawafungi watu wema. Kufunga anafunga mtu yoyote aliye serious na kutaka jambo lake liwe kwa njia yoyote. Nataka ujue, sijamaanisha kwamba Mbowe ni mtu mbaya. Nimesema ikiwa ana namna yote isiyo sawa asilitaje jina la Mungu bure. Biblia inasema alitajae jina la Bwana na aache uovu. Kama anamwomba Mungu asiwe na namna yoyote yenye hila. Nikusomea andiko Biblia itaka nini kuhusu kufunga? Biblia ilitaka nini kuhusu kufunga? Biblia iliongea nini kuhusu kufunga? Biblia iliona kufunga kwenyewe ni nini? Katika Isaya 58, Isaya 58 nianze mstari wa 3. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamu siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe. Mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Kabla sijatafsiri kufunga ambako Biblia sasa itaka tukiwa tumefunga au kitu ambacho kinakuwa ndo kufunga ni nini, lakini nataka nikuonyeshe hapa. Kwa sehemu kubwa ya kufunga kwa watu wa sasa, wanafunga ili afanikiwe katika jambo lolote analolifanya. Nikisema lolote, maanake wanaotaka kuua wanafunga. Kuna mahala katika kitabu cha Matendo ya Mitume Biblia inasema wakafunga, wakasema hatutakula wala kunywa mpaka tumemuua Paulo. Nabothi kule, ili wafanye propaganda ionekane ni Mungu ametenda. Yezebeli alitangaza watu wafunge mpaka atakapouawa Nabothi. Nataka uelewe, kufunga, usije ukamwona mtu yoyote amefunga ukawa unajua huyu mtu ni wa Mungu, huyu ametoka kwa Mungu, huyu ni mcha Mungu. Hapana. Hapana, shajua, lakini kwa wanaoitwa walokole sana, najua hii pengine walipoona Mbowe na nini hawatasikia kusikiliza hii clip mpaka mwisho. Lakini yeyote atakayesikilizwa, naamini umejaliwa na Mungu, utawafanya na wengine wakasikilize. Na kutahadharisha hivi, sio kila utakayemwona amefunga anafunga ukajua anamtumikia Mungu, anamtafuta Mungu. Sina wakati wanitosha hapa, lakini nimekwambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume pale ambapo Paulo, mjomba wake Paulo alienda kutoa taarifa za kwamba kuna watu wamejipanga, wamefunga, wamejiapiza, wamefunga mpaka wamuue Paulo. Paulo sio mwizi, Paulo sio muuaji. Paulo anasaidia kuwepo na usawa na haki katika jamii, lakini kuna watu wanafunga mpaka wamuue. Kuna watu walifunga mpaka wamuue Nabothi. Kwa hiyo hata Isaya hapa anasema kufunga kwenu mwafunga ili mpige kwa ngumi ya uovu, mwafunga ili mkapore mahali, mwafunga ili mlete madhara mahali. Nataka kila mtu anayetaka kuzini, wapo mabinti wanafunga, vijana wanafunga na kimetoka kuzini, kinaenda kuzini, wanazini na mama zao, wanazini na watoto wao wa kuwazaa, wanazini dada zao. Yaani sasa hivi kwa hali ilivyo huko mitaani, hizi nyumba hizi na hizi filamu na hizi smartphone hizi, watu wanafunga, wachungaji wahubiri wanafunga, lakini ni wanazini kama mbwa humo majumbani, na bado inaendelea, wanasema Yesu ni Bwana. Nimetaka nikupe picha hii. Sio kila afungae anamtafuta Mungu ni mtu mwema. Wengi hufunga kwa sababu wanajua kufunga ni njia iliyo na upako wa kishetani au wa kimungu kukuwezesha, ambao hata mwanadamu yeyote kuangalia na kuamini kirahisi. Lakini pia kiko kitu kinakuja juu yako. Kama unataka kuwa mwizi, unataka kuwa tapeli, unataka kutumia neno la Mungu, Biblia, uibie watu, filisi watu, danganye watu. Mara nyingi kufunga kuna nguvu ya kukupa uwezo huo, kwa sababu wewe waamini Mungu ni mmoja na yupo, mashetani nayo huamini na kutetemeka. Wewe unajua ukifunga kuna kuwa na nguvu ya ziada. Ndio hata wanaojiunga Freemason, wanaojiunga kwenye majeshi, wanataka kwenda level za juu, kuna mara hujinyima chakula, hunyimwa chakula ili aonyeshe userious, lakini sio kila userious wa kwenda kufanikisha mambo. Sehemu kubwa ni userious wa kwenda kuharibu mambo. Nimalizie, Biblia inataka tufungeje? Mstari wa 5. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana kwa sababu umejitaabisha mwili wako, kwa sababu umevaa magunia? Ndo utajua kweli umefunga kwa Mungu, utajua Mungu ndo anataka kufunga kwa aina hiyo. Sikia kufunga ambako Mungu alitaka tufunge. Mstari wa 6. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu. Kufungua vifungo vya uovu. Hapa wazungu walitupiga na kitu kizito. Wakasema kufungua vifungo vya uovu ni kuwaombea waovu waache maovu. Hapana, ni kumzuia muovu aache kufanya uovu. Ni kumkemea muovu aache ni kumjulisha muovu. Nikisema uovu, Uovu ni kufanya jambo lenye madhara, lenye hasara. Uovu ndio uovu. Kufungua vifungo vya uovu ni kumzuia muovu asifanye huo uovu. Sasa haya, chukua hiyo tafsiri yako, enenda nayo. Endelea kuwaombea waovu. Endelea kuwaombea waovu waache uovu. Wewe uwe na uwezo wa kuomba kuliko Yesu. Kama maombi tu yangefanya kazi, Yesu si angekaa tu mbinguni amuombe Baba waokoe wale? Kwa nini alikuja kuwakemea juu ya mabaya wanayoyafanya? Manake mtu angejua maovu yake kwa kuambiwa hilo unalofanya ni baya. Je, ukitendewa wewe utapenda? Hapana. Basi usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Hiyo ndo neno la Mungu, ndo Injili, ndo ambacho sasa hivi mmekikomalia. Unafuatilia maisha ya watu, usifuatilie maisha ya watu. Uwezi hata wewe tu unaye comment hapo ni unamfuatilia huyo na umejua anafuatilia maisha wanaokosea. Uwezi, hakuna mahali. Acha hii mnayoita miinjili sasa hivi ya kuwatabiria malaya mafanikio. Injili ni kukabili tabia za watu. Soma hii Biblia, popote utakapofunua utaona mhubiri yoyote alidili na makosa ya watu au mema ya watu, akiyatumia hayo kuwaonya wengine wasifanye hayo. Kwa hiyo saumu aliyoichagua Mungu ni kufungua vifungo vya uovu, moja, kuzilegeza kamba za nira, mbili, kuwaacha huru walioonewa, kuacha kulegeza kamba za nira, kulegeza namna yoyote ya mtu ambaye kapandwa kichwani, yani ameminywa, kakabwa, anafanyishwa jambo fulani lenye maumivu, ili hali anafanyishwa na mtu kama yeye. Bila shaka kwa wafugaji, watu ambao wamekaa na ng'ombe wanafahamu nira ni kitu gani na kinafungwa kwa sura gani, na kikikaza huwa kinamfanya nini huyo ng'ombe aliyefungwa. Kwa hiyo ni kuzilegeza kamba za nira, kulegeza namna ambayo mtu anaumizwa, anateswa isivyostahili. Huo ndo mfungo. Hapo hakuna, hautalikuta jambo hapa. Kufunga ni kutokula chakula. Hutalikuta. Hutalikuta, utaona tu, utaona. Kamba za kuacha huru walionewa, kumtafuta mtu aliyeonewa, kumdhibiti anayemwonea ama kuongea na anayemwonea ili aache kumwonea kwa kumjulisha kwamba huyu pia ni mtu kama wewe, ni mtoto kama mtoto wako, ni mzazi kama wazazi wako. Kuacha huru walionewa na kwamba mvunje kila nira. Sio tu mnazilegeza, mnavunja kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Huo ndo mfungo umeishia hapo. Sikia baraka yake sasa, baada ya kufunga hivyo. Sikia baraka yake. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakuwa nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu na mambo kadha wa kadha. Ukumbuke fundisho hili kwa wanaofuatilia ibada, nishaahidi kwamba nitalizungumzia kuhusu kufunga hata kabla sijasikia aka kipande ka Mbowe. Nimetaka ufahamu kufunga sio huko tunakofunga. Kwa nini sasa mchungaji unafunga kufunga kwa aina hii? Nataka kuonyesha userious wanataka kuyafanya haya yaliyo ambayo ndio kufunga. Na ni kweli imo neema ya hiki ninachokifanya kutokula chakula. Nimekwambia mimi mpaka dakika hii hapa ninapoongea ni saa 10. Sijafunga. Sijala. Na siri mpaka baadaye mbele sana kule ni siku zaidi ya 20. Na kwangu ni kawaida sana mchana kutokula chakula. Kwa siku nyingi hata zile ambazo zinaitwa sio za kufunga. Lakini sasa hizi ni makubaliano na watu kadha wa kadha ambao tuna moyo pamoja. Mimi ni mtu ambaye mfungo wa aina hii iliyo suggest Biblia napambana nao sana. Yamenikuta mengi mabaya.
Kwa sababu ya kuwatetea wanaoonewa, kwa sababu ya kupinga wanaoibia na kutapeli na kudhulumu watu. Lakini namwamini Mungu, hii ndio njia pekee itafanya nionekane duniani niliishi kwa maana iliyokusudiwa. Nawakumbusha tu, kama Mungu atanipa buheri wa afya, atanipa salama ya kumove kutoka eneo moja kwenda lingine, naanzisha program ya kuwatoa watu gerezani kwa kukutana na waliokosana nao na kuongea, kutafuta njia mbadala. Kama kuna swala la kulipa fidia ama kulipa chochote ili mtu yule asiwe kule gerezani, hiyo ni namna ambayo mimi kwa sehemu ya mali ambayo Mungu amenibariki nayo nimeshatoa kadhaa. Pengine wengine mtaanza kusikia ushuhuda si muda mrefu, lakini mtu mwingine yoyote unayetaka kushiriki pamoja nami, aidha tuma ujumbe kwenye WhatsApp kwamba mimi utakapokuwa unaenda mahali kunahitajika fedha nitatoa, ama mimi nitakuwa nikitoa kiasi cha shilingi fulani, dola kadhaa, nishiriki jambo hilo. Mfungo wangu ni kuwa baraka na kugusa maisha ya watu. Mimi nakuahidi jambo moja, katika ukali wowote, katika makosa yoyote unayojua Mbarikiwa ana makosa, ni machachari, ni mtu wa shari, ni kiroporopo, naomba uamini, nimepanga nitagusa maisha ya watu, nitagusa mioyo ya watu. Kingine ufahamu, penye nyuki wakali ndipo palipo na asali nyingi. Kwa wakati mwingine kuonya makosa ya watu kwa sura ninayoonya ni kweli natukanwa sana, lakini pia huwa napendwa sana kuanzia mpaka wale tu ninaowaonya. Ni moja mtu napendwa sana, kwa sababu hata nyewe mtu yeyote unayeweza ukawa unanitukana, si tafsiri ya kwamba wewe unapendwa sana, unapendwa na wote. Hapana, Mungu tu hapendwi na watu wote. Wamekuwepo akina Nyerere, walikuwepo akina Magufuli, hawapendwi na watu wote. Walifanya baadhi ya mambo mema kabisa, mema, ukiangalia mema, hawakupendwa na watu wote. Halikadhalika na wewe haupendwi na watu wote. Kwa hiyo isiwe kipimo tu cha kwamba alimadamu wewe umetukana basi unataka mtu huyu aache kufanya hicho anachokifanya. Kina faida kiasi gani? Haya, wewe hauoni makosa ya watu, unawapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, unawasifia, unawatabiria mafanikio. Unafikiri ndo unapendwa kivile? Unafikiri unapendwa na watu wote? Hamna bwana, na wewe tu unachukiwa na watu wengi, na wa kwanza wao ni mimi. Wewe ambaye unasifia, unatabiria watu mema wakati wenyewe ni waovu, wametendea watu mabaya. Mimi nakuchukia sana na nitakukemea sana, na wanaokusifia nao nitawakabili sawasawa. Kwa hiyo wewe upendwi na watu wote, mimi sipendwi na watu wote, ukiwemo wewe unanichukia kwa sababu ya moyo ambao mimi naita ni wa huruma. Sasa vyovyote umechagua njia hiyo, na wewe unajua ndio njia ya kuishi. Mimi nimechagua njia, nitalia niliavyo, nitaumia niumiavyo, nitajiriski ninavyojiriski, lakini nitahakikisha popote nitakapoishia duniani nitaacha nimegusa maisha ya watu wengi. Nitagusa, wewe jua tu, mimi nitagusa maisha ya watu, nitayagusa sana sana sana. Ndo maisha pekee nilionayo. Sifikiri kuwa na mali binafsi, nyumba yangu binafsi. Mimi ninao uwezo wa kuanzisha shule Dar es Salaam, nao uwanja unaruhusu kuanzisha shule kubwa. Naona nguvu za kusimamia sina kwa sababu ya maumivu niliyo nayo. Hapa Mbeya nayo nyumba na uwanja mkubwa, naweza nikaanzisha nasari nzuri. Uwezo wa kusimamia sina, nguvu za kusimamia sina kwa sababu ya maumivu nilionayo. Asante Mungu, mke wangu anafanya biashara, ana kiduka ambacho kinao uwezo wa kutulisha.
Asante Mungu kwa ajili ya mtu mwingine yoyote ambaye hujitolea chochote kwa moyo wake wa kupenda. Wewe kama unasikia vizuri, shiriki pamoja na mimi. Nitakapokuja kuwajulisha baadhi ya niliyofanya na mengine nitakapokuwa nawaonyesha nitakakokuwa nimeenda, huenda utakuja kujua ningejua ningefanya tu mapema ili niwe sehemu ya baraka ya mtu huyo. Kwa sababu pia imeandikwa, atakaye kuwa karibu na nabii na mwalimu na mtu wa Mungu atapata kipawa cha mtu huyo. Sijui fundisho langu ni tofauti, nimefika na huku, utakayeweza amen. Nikutangaza kwa mtakaofuatia ibada ya Jumapili, sijui hata tarehe, sijui ni tarehe 12 mwezi wa kwanza. Utakayefuatilia hiyo ibada ya Jumapili, nataka ujue kwamba nitatangaza mpango, program ya mwaka 2025. Usikilize, nitaichambua kwa namna mbalimbali. Ila ukumbuke, sishawishi akili za watu wala sitafuti kuingiza hasara mtu yoyote. Nataka tu mtu aelewe, anayeweza kupiga hatua pamoja nami, tupige hatua pamoja. Anyway, ya kusema ni mengi. Bila shaka kwenye mfungo umenielewa sana. Itoshe. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itangazie njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa. Ama afaaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.